Kama una Pendo. Pendo. Amna umeamua kufanya hivi Pendo. Pendo. Pendo, yani mimi Pendo kweli unaniacha na nani mimi Pendo? Ungeniambia Pendo, ningekupa hata ushauri kidogo Pendo. Nabaki na nani mimi Pendo? Pendo, nilikuwa nimepanga kabisa leo niongee na wewe vizuri kuhusu wazazi wangu wanavyokuchukia Pendo. Ila Pendo, umeniacha na nani mimi Pendo? Umeniacha na nani? Ah, Pendo. Pendo.
Rafiki yangu, unajua nimetoka kwenye msiba mzito sana. Nimefiwa na mtoto wangu Pendo. Yaani kila nikikumbuka naishiwa nguvu kabisa.
Suzi mwana wane. Ilomboyo ng'ono ale sawa.
Mama.
Hata mimi ninavyomuona kaka hayuko sawa kabisa.
Hamo walogilwe cho nyanda ng'ono.
Mama, hamna. Yaani itakuwa tu ni kwa ajili ya msiba wa mke wake. Maana toka mke wake amefariki, kaka amebadilika kabisa.
Jamani, hivi mnajua kwamba tangia msiba wa Pendo utokee Madua eleweki kabisa. Halafu na nasikia kwamba kawa kichaa. Sasa sijui ni ukweli ama ni uongo. Maana mimi tangia msiba umeisha sijamtia machoni.
Tangu lini wazazi wako wakaingilia mahusiano yako na mkeo? Alafu isitoshe wewe ni mwanaume kabisa. Umekaa umebweteka, unashindwa kusimamia misimamo yako kama mwanaume.
Kama unavyoona nimeachiwa huyu mjukuu Cinderella. Cinderella bado ni mdogo sana. Kingine bado hata hajaanza kula. Ni kunyonya tu kama unavyoona, yani anashinda analia tu.
Yaani amekuwa kama mtu aliyochanganyikiwa hivi.
Tonkobele bugota. Tumekeje bugota nyanda ng'uno maana aleja otisha do umuwabaga.
Sawa, kama kuna watu nawajua najua hayo mambo, ni vyema tukawahi mama.
Maisha yangu mwenyewe siwezi. Sasa nawaza huyu mtoto namleaje? Nitatoa wapi hela ya kuweka bili ya maziwa? Maisha yangu ni magumu sana.
Mwanda wa shoga yangu, sikia nikwambie, hii yote ni mipango ya Mungu, sawa? Na kwa kumchukua Pendo ni makusudi yake yeye mwenyewe.
Hapa lengo kubwa ni kuendea mke wangu mimi, na sio bora hata nimewakuta.
Mama! Mama!
Eh?
Mama!
Yaani hapa nilipokuja nipate mke wangu mimi.
Asalaga.
Etege kene etega ke nipate mke wangu hivi ni mtani managande. Eh? Na weko hela ina maana. Alafu dada wewe si ndio uliingilia wewe? Eh? Wewe dada si ndio uliingilia? Hai.
Mimi na mifugo pale nyumbani tena mingi tu. Nitakuwa namletea Cinderella maziwa kila siku. Yaani ni kila siku nitakuwa naleta maziwa kwa Cinderella. Yaani usijali kabisa kuhusu kukua kwa Cinderella, sawa? Chochote kile nitakachokuwa nakipata mimi nitakuwa naleta, tutakuwa tunagawana, iwe unga, iwe sukari, chochote kile Nitakuwa nakuletea ili mradi tu Cinderella akue, na Mungu atamsaidia na atakuwa akiwa na afya nzuri sana.
Mungu akubariki.
Sawa, usijali.
Asante.
Wa, vipi? Eh? Wa.
Nimekutana Madu. Nilikuwa nimetoka kuwinda. Akabeba panga, amuulizia Suzi. Nikamwambia sijamuona. Akanitoa baruti, shika panga mkononi, anataka kunikata. Da.
Madu naye anataka sijui kutufanya watoto wadogo. Sasa haya matukio anafanya hapo kijiji ni hiki hiki kazaliwa. Si bora hata sisi kwanza wengine tuna heshima zetu hapa. Si bora hata angeenda kufanyia kijiji cha pili kule. Kwanza sheria ninavyodhani zipo.
Wewe nimekutana na kaka yako Madu, anakutafuta. Kashika panga anataka kuniua. Kanitoa baruti.
Hata mimi ametaka kuniua mimi na mama yangu. Ndio nimemkimbia huyo huyo.
Kwa nini Madu anafanya yote haya? Kuna nini?
Jamani, hapa hakuna haja ya kuficha. Huyu Suzi na mama yake ndio waliosababisha kifo cha Pendo mpaka kupelekea kujinyonga. Ndio maana Maduhu mpaka sasa hivi yani kama vile kawa chizi, yani anawachukia wa ndugu zake. Hasa huyu na mama yake. Yani walikuwa wanampangia vitu fulani hivi ambavyo yani vitu havieleweki.